Sasa ni ule wasaa kuletea udondozi wa magazeti ambayo tayari yametufikia mezani kwetu. Na anza na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, lenyewe linaandika habari kubwa kabisa, tunaonewa. Wafanyakazi wadai wateule wa rais wanatumia madaraka yao vibaya. Waziri mkuu awajibu, nimesikia kilio chenu na kifanyia kazi. Pichani anaonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akishiriki kuimba wimbo wa mshikamano kabla ya kufungua mkutano mkuu wa sita wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA ukumbi wa chuo cha mipango Dodoma jana hiyo. Katikati ni waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge, uratibu, kazi, ajira na walemavu Jenista Mhagama na mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana. Rai nguvu ya hoja, gazeti inaandika kwa mtindo wa makala ili linaandika Dr. Slaa amtesa katibu mkuu Chadema. Haya, mzee wa upako wa JPM wasikilize wapinzani. Na ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Zanzibar Leo linaandika msimamo wetu kuona Palestina huru, ni kauli yake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Mohamed Shein, pichani hapo akimsikiliza balozi wa Palestina nchini Hazem Shabati aliyefika Ikulu Zanzibar. Balozi Seif anakuambia kamisheni iongeze kasi kutangaza utalii. Huu ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idi. Jambo Leo linaandika kuhusiana na uongozi. Mwinyi amwita Magufuli tsunami, azungumzia mafanikio yake ya mwaka Ikulu, ataka wananchi wamuunge mkono kwa dhati. Haya, wananchi wanasema kuzuia simu kazini ni ujima. Haya, Uhuru na ukweli, Uhuru ukweli daima linaandika CCM ya kunjua makucha, wanachama 600 washughulikiwa, 380 wavuliwa wanachama, ya waonya watakaoanza kampeni mapema 2017, ya wafagilia RC Makonda na mwenyekiti wa Lindi Ali Mtopa. Haya, Mwinyi anasema Magufuli ni kiboko. Haya, TANESCO yaweka wazi kupandisha bei ya umeme. Majira, gazeti huru la kila siku, lenye linaandika kuhusiana na masuala ya siasa, ndo habari kubwa. Kafu Bara inasema Seif ajitafakari upya, Sakaya amtaka afuate utaratibu, azungumzia mgogoro. Haya, wadau wa umeme da lipokeni ombi la TANESCO. JPM ameleta tsunami vita vya rushwa, ni kauli yake Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Haya, waajiri wasiotoa mikataba kukiona, ni kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Sauti ya Watu Tanzania Daima lenyewe linaandika mmiliki meli ya Magufuli aibuka, ataka alipwe trilioni 1 shehena ya samaki waliogaiwa kwa wananchi. Haya, mgambo wa mbunge waua kwa risasi Mbeya. Habari Leo, TUCTA yalia na timua timua, Majaliwa asisitiza nidhamu serikalini, wa Kenya wamwomba Magufuli akawanyooshe. Haya, Magufuli ameleta tsunami kwa mafisadi, asema kasi yake haijawahi kutokea. Haya, pale juu haijapewa uzito wa juu, lakini na uzito ndio maana iko ukurasa wa mbele. TANESCO yazidi kubanwa bei ya umeme. Daily News, Mwinyi aelezea kukunwa na utendaji wa Rais Magufuli, hususan namna anavyopigana na vita dhidi ya rushwa na kuboresha uwajibikaji katika sekta ya umma. Pichani hapo Rais Dr. John Magufuli akibadilishana mawili matatu na Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi baada ya mazungumzo baina yao Ikulu Dar es Salaam, ilikuwa ni jana. Chini hapa kuna habari inaandika inasema maabara ya kupima vimelea vya kifua kikuu kwa kutumia panyabuku yazinduliwa Dar es Salaam, ambapo imefahamishwa sasa mgonjwa atapata majibu yake ndani ya saa 24 kutokana na panyabuku mmoja kuwa na uwezo wa kupima sampuli 100 ndani ya dakika 20. Mradi huo unaitwa Apopo chini ya Chuo Kikuu cha Kilimo cha Sokoine kwa kushirikiana na Wabelgiji. Kushoto pale juu chini ya neno Mwinyi, habari inasema serikali yawahakikishia wafanyakazi kwa haki zao zitalindwa. Hiyo ni kauli ya waziri mkuu jana alipokuwa akifungua mkutano mkuu wa sita wa shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA mkoani Dodoma. Michezo, habari kubwa kabisa imeandikwa kwa maandishi ya kukoza, inasema Simba Kugomea mechi zote, kugomea mechi dhidi ya Yanga iwapo dash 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 dash. Lakini wacha tu nikumalizie mtazamaji wangu wa Channel 10, usibakie na kujiuliza iwapo nini, iwapo hawatakodishwa waamuzi kutoka nje ya nchi. Aya, mambo ya Simba na Yanga hayo. Aya, Samatta pale chini ya hiyo picha ya kijana anayecheza tennis hapo, Samatta ashindwa kupenya katika tano bora kuwania tuzo ya shirikisho la soka barani Afrika. Mtazamaji wa Channel 10, si kwamba Samatta peke yake kashindwa kupenya, sikia wengine ambao hawakupenya. Yumo Victor Wanyama Mkenya anachezea Tottenham Hotspur ya London huko England. Yupo Mkongo wa DRC Yannick Bolasie anayecheza Everton ya ligi kuu soka daraja ya kwanza huko England, lakini pia yupo Yaya Toure wa Man City. Huyo naye, hao wote hao wamepenya, wameshindwa kupenya katika ile tano bora, maana hawakawii baadhi ya Watanzania wasiopenda maendeleo ya Watanzania wenzao. Ah, kachemsha bwana, kachemsha Yaya Toure ndo atakuwa huyo. Na mtazamaji wa Channel 10 popote pale ulipo, sasa tunarejea katika magazeti yetu yanaandika lugha adhimu ya Kiswahili. Tunaanza na Zanzibar Leo. Shaba Sports Club waibipu ZFA, Taifa ya Jang'ombe ya tamba zimamoto ya izima KMKM. Jambo Leo, Simba yatoa sharti jipya kuivaa Yanga, kiungo Mzambia ataka mshahara mnono Yanga. Uhuru, Simba yampa masharti Malinzi, Ngasa anukia Yanga, Samatta atemwa CAF, Bale ateguka enka Madrid. Majira, Simba inasema hatuitaki Yanga. Haya, wakali Zesco waigomea Yanga. Tanzania Daima, Simba ya liana BMT ni juu ya angalizo la Mohamed Kiganja, mabadiliko ya katiba Desemba 11. Habari Leo, Simba wakimbilia CAF, Manji Dewji wapewa somo. Rai Sport linaandika Simba wasome alama za nyakati. Haya, mwaka wa ushindi kwa Andy Murray nchini Uingereza, ni mchezaji wa mchezo ule wa tennis. Mtanzania lenyewe linaandika Simba kugomea mechi ya watani, yajipanga kuleta waamuzi toka nje, Wambura asema wanapingana na kanuni. Haya, kwenye kibonzo hapa, huyu ni mwanafunzi yuko na kijana hapa. Haya, mwanafunzi anasema sihitaji mpenzi. Jamaa anauliza kwa nini? Mwanafunzi anaendelea bado nasoma. Jamaa anauliza kwani nimekuambia nitabomoa shule yenu? Hey, watu kwa saundi. Haya, Bingwa linaandika lazima apewe timu, yaamua liwalo na liwe, sakata la usajili kesi bila mwamuzi wa kimataifa hawachezi na Yanga au ni Simba Sports Club. Haya, mabadiliko pale pale. Kurasa wa mwisho gazeti hilo imebuma. Arsenal yashushwa kileleni, Man City yatinga 16 bora. Haya, twende kwenye gazeti la Spoti Leo linaandika Yanga yatua TFF mkataba wa ajibu, ya mtosa Chaila, ya mwombea ITC Justin Zulu wa Zesco, ligi ya mabingwa Ulaya yazidi kunoga. Kurasa wa mwisho gazeti hili, matokeo Dortmund rejea rekodi mpya Ulaya. Haya, walala Old Trafford kabla ya mechi ya Arsenal. Bobby Bradley amhofia Trump. Ni kocha wa Swansea Bobby Bradley ni kocha wa zamani wa timu ya taifa pia ya Marekani. Haya, Rwanda mina Pluijm siri ya fichuka. Haya, habari nyingine inasema Simba ipo moyoni mwangu ni kauli yake Okwi. Kurasa wa mwisho wa gazeti hilo. Afungwe. Waendesha mashtaka ndani ya Hispania wametaka Neymar afungwe miaka 2 na Barcelona kupigwa faini ya paundi milioni 7 katika kesi inayohusiana na utata wa uhamisho wake kutoka Santos. Ibrahimovic kubaki Man United. Tumalizie na gazeti la burudani. Yanga yashusha injini mpya kuziba pengo la Chuji, makapu indicator inawaka. Samatta atemwa, ndivyo inavyoandika gazeti hilo. Haya, Simba yamvaa Malinzi. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hilo linaandika Bale amaliza Zidane. Haya, na huenda akakosa El Clasico kutokana na maumivu ya enka. Michael Reus balaa. Haya, kuna habari nyingine anasema Dezo mbaya. Haya.
Mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa mimi nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema kwa siku ya leo. Shukrani kwa wenzangu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wametimiza wajibu wao kipindi hiki kukufikia popote pale ulipo. Godfrey pale yuko na mwenzake Kim Magawa pale, wao kwa upande wa uchanganyaji wa picha, nayo maandishi unayoona hapo yanapita mbele.